Ikiwa imebaki ni dakika chache tu kwenda kuchezeka ama kuna kwenda kuanza mechi nyingine, mechi ya kuweza kusaka tikiti ya kuweza kufuzu fainali za kombe la dunia FIFA World Cup 2026 ni African Qualifiers, ni katika upande wa Group E, ni Tanzania wenyeji dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Ikumbuke kuwa Tanzania kabla ya mechi ya leo wametoka kucheza mechi nyingine wakianzia ugenini dhidi ya Niger na wakaweza kupata ushindi wa goli 1-0 na wameweza kurejea nyumbani Dar es Salaam Tanzania, na leo wana kibora kizito majira saa 4 kamili usiku kwa sasa Afrika Mashariki. Kutoka hivi sasa baki dakika takriban ni chache tu, ambapo Tanzania ni wenyeji katika mchezo wale wakiweza kumkaribisha mpinzani wake ni Morocco, ambapo kikosi hicho chao kina kikosi cha leo kimeweza kuwa na mabadiliko mengi kuanzia upande wa golikipa, lakini pia na kwa upande wa ushambuliaji, lakini pia na kwa upande wa viungo wakati. Na kikosi hichi hapa cha Tanzania kinatoka kwanza ama kinakwenda kucheza dhidi ya Morocco. Nambari 1 yupo Kwesi Kawawa, lakini pia yuko Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Hamadi Bacca, Novatus Dismas, Lusajo Mwaikenda, Haji Mnoga, lakini pia yupo Sospeter Bajana, Himid Mao Mkami, Morris Abraham, Charles M'Mombwa, lakini pia na kwa upande wa mshambuliaji yupo Kibu Dennis Prosper, ungekumuita Rastama. Lakini kwa upande wa substitution yupo Beno Kakolanya, Aishi Salum Manula, Abdi Banda, Nixon Kibabage, lakini pia yuko Mudathir Yahya, Faisal Salum Feitoto, Dickson Job, Simon Msuva, Mateo Anthony, Ben Strike, lakini pia yupo Joshua Mwakasaba na Mbwana Ali Samatta, huku kocha mkuu akiwa ni Adel Amrouche. Hicho ni kikosi ambacho kinakwenda kuanza ama kinaenda kucheza dhidi ya timu ya taifa ya Morocco katika zile mbio za kuweza kufuzu fainali za kombe la dunia kwa mwaka 2026 ni African Qualifiers katika upande wa Grupu E, leo Tanzania dhidi ya Morocco. Dua zimekuwa ni nyingi kwa timu ya taifa ya Tanzania, huku uongozi ama kwa serikali, lakini pia na ushirikiano wa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kupitia msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa aliweza pia kutoa jezi takribani 1,100 kwa wale ambao watakaweza kuwahi katika dimba la Estadio de Benjamin Mkapa kuweza kuingia. Na ikumbuke kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kununua tiketi zote zilizobaki katika upande wa vile viti vya mzunguko. Je, ni Tanzania kuona alama tatu muhimu katika uwanja wa nyumbani ama ni timu ya taifa ya Morocco? Anasema dakika 90 ni mwamuzi na mhukumu katika mchezo ule unaoanza majira saa 4 kamili usiku katika dimba la Estadio de Benjamin Mkapa. Mimi ni michezo wako ile watu Super Defender reporter Mash TV official moto msomaji kule Instagram nenda pachikoja moja la official moto msomaji. This is Mashush TV, the brand of East Africa.